Labda kuna nini leo, kuna jambo gani kubwa?
Leo nimepanga kumtambulisha mpenzi wangu.
Sadaka. Tena Mwarabu waambie, na Waarabu unajua mtu anapopenda.
Kwa hiyo exclusive zote mtazipata eneo la tukio warehouse. Yes.
Saa ngapi na mimi anakuja?
Yeah, ni kumtambulisha.
Ni Mwarabu, no, be specific, ngoja Malaika usobania ndugu zangu. Ni Mwarabu Mswahili, mimi ninavyojua ni Mwarabu.
Ni mzungu.
Ni mzungu.
Mzungu.
Yeah.
Okay. Kwa nini sasa safari hii tumeamua tudate na wazungu na official nini?
Ndo tukutane warehouse.
Kuna baadhi ya watu Instagram wanasema kwamba Malaika anafanya sherehe ya divorce. Hizi unaweza kujibu?
Yes, ni sherehe ya divorce. Yeah, tunafanya cheers za marafiki zangu na boyfriend wangu mpya watu wamtambue.
Yeah. Divorce imekuwa muda mrefu sana, kwa nini imekuja baada ya Ricardo Momo kuoa?
Kwa sababu nilikuwa very busy kipindi cha nyuma na hichi kipindi naona ni wakati sahihi. Yeah.
Na tutarajie pia ndoa shemeji yetu mpya, si ndio?
Yeah. Yes.
Na ndoa imekuja baada ya kuona ex wako ameoa au ilikuwa ni mipango yenu before?
No, ndo mipango. Mipango.
Umeridhia sasa wewe kumove on.
Mimi nime move on toka mwaka 2021 sijui 20.
Last interview ulikuwa unazungumza namna ambavyo Ricardo anakusumbua na hautaki akuzungumzie kabisa. Sasa hivi hali ikoje? Ameacha kabisa kwa sababu ame move on na ameoa kabisa au hali ni ile ile?
Ya kunizungumzia.
Yeah. Au kukusumbua na wala hakutafuti kabisa?
Anizungumzia. Ah, nisumbue. Wala.
Msimu wa message.
Hatupigiani tukiongea tunaongea kuhusu watoto.
Tukwambia fungua message yako ya mwisho hapa tuone. Tutaona kitu gani kimeandikwa.
Simu yangu imezima chaji.
Lakini Malaika, kuna story kwamba mpenzi wako mpya unayemtambulisha leo ni French Montana, kweli?
Chaji zipo.
Ndo uje sasa wea. Warehouse.
Maana nasikia juzi kati mlikuwa naye Dubai, mkala bata na nini. Ndio huyu huyu ambaye tunamjua maarufu kiasi hicho.
Kweli? Au aje ndio aje house.
Tukutane warehouse.
DC, wewe ni mkubwa sana kwa hii issue ya ndoa na nini. Umeoa muda mrefu sana na hatujawahi kusikia matatizo kama hivi.
Ndio.
Chochote ambacho unaweza kumwambia Malaika ambaye anajiandaa kuingia kwenye ndoa kama anavyosema?
Mimi nimemsema kwanza Malaika. Nilienda nyumbani kwake alika nyama na nikamwambia ndoa yako itakayokuja, hebu tafuta mtu ambaye unahisi ana vigezo unavyotaka. Ndio maana akamtafuta mtu ambaye yeye anahisi ana vigezo anavyotaka. Nikamwambia ukiingia kwenye ndoa jua kuvumiliana. Akaniambia Mwijaku nakuelewa sana. Hakuna mtu, nimwambia hakuna mtu ambaye amekamilika. Hata huyu mzungu ambaye naenda kumtambulisha leo usifikiri amekamilika. Ana mapungufu yake kubwa, mvumilie. Hilo ndio kiasi kuna muhusia. Kwa sababu mimi mwenyewe sio kama mimi sina changamoto za ndoa yangu. Zipo, lakini tunavumiliana. Sikumzaa mimi, hakunizaa mimi. Mimi nimetoka kazura mimba. Kanikuta nina meno yangu mazito na nina madevu yangu. Hata wewe ulipokulia umekulia kama ni Mwanza kama ni Tanga, umemkuta huyo mtu kakule kwa nchi yake ana maisha yake. Kwa kuna kuvumilia, ndio hicho kitu nilichomsii, vumiliana. Ila kikubwa nimemuomba, hakikisha ukipata mwanaume, mwanaume awe na sei. Unakumbuka nimekwambia hicho kitu?
Nakumbuka.
Yaani mwanaume hasa akikuwa yaani unaonekana baba upo. Yaani hiko ndio nimemuomba. Ili huyu kwa sababu mwanamke wote mzuri lazima baba awe na sei. Yaani nikikoa tu mimi, mama unajua baba kaingia. Mimi nyumbani kwangu akisikia tu ni geti nafunguliwa, unajua baba kaingia.
Unahisi kwa mume wake wa kwanza haikuwepo hiyo?
Hiyo anajijua mwenyewe sasa. Kwa sababu mimi nataka mwanaume ili mwanamke atulie, baba awe na sauti.
Kwa nataka kutuambia kilichomshinda Malaika kutulia kwenye ndoa yake ya kwanza ni kutokana na Ricardo hakuwa na say.
Hapo labda pengine hakuwa anakumpiga. Maana la mwanamke kidogo unamtisha, unamwambia wewe. Kidogo.
Unipigwe.
Anakutisha kidogo yani wewe.
Umesema unampiga kidogo.
Asa kupigwa, unajua kuna mapenzi ya kupiga, unapigwa na kanga hivi. Sio kupiga mangumi, mwanamke apigwi hivyo. Yaani kuna kule kumpiga mwanamke, wewe unajua kumwadhibu mwanamke kwa ni mapenzi. Yaani kuna kule kumwadhibu mwanamke, anajua kweli baba. Unamwadhibu, unafungia akaunti. Hakuna kutoa hela.
Malaika, kwa mfano Ricardo Momo ange kuinvite kwenye harusi yake, ungeenda?
Of course ningeenda. Kwanza najua atakuwa amepata chaguo sahihi. Yeah. Na tumepata mama ambaye atalea watoto wangu vizuri.
Unahisi kwa nini chaguo sahihi?
Sababu mimi na Ricardo tuna watoto wawili. Yeah.
Na huyo mke wake umewahi kuzungumza naye?
No, sijawahi.
Ni sahihi kwako kuwa haujazungumza naye kabisa na atakuwa anaishi na watoto wako?
Ricardo Momo hawezi kuoa mwanamke ambaye sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu inabidi niseme hivyo kwa sababu ndoa au mahusiano sio kitu cha kukurupuka. Ina maana yeye hajakurupuka.
Unahisi kwako alikurupuka, si ndio?
Angekuwa amekurupuka, ehe.
Kwako alikurupuka.
Kwangu amekurupuka? Hapana. Mapenzi ni kama riziki, ikiisha imeisha.
Mimi kwangu hajakurupuka. Singeweza kuzaa na mimi kukaa na mimi miaka 9 iliyopita. Yes.
Kuna siku tutaona kana mke wake kwa ajili ya watoto wako, afya ya watoto wako.
Mimi niko busy sana. Yaani niko busy. Sijui kama itatokea, ikitokea sito mind, ila niko busy sana.
Malaika, uko tayari kuona mke mwenzako anaweza kulea watoto wako? Maana tunaona hiyo hali huwa inatokea kwenye familia tofauti tofauti.
Ricardo Momo anapenda sana watoto wake mpaka ameweza kumwoa huyo mwanamke, na maana atalea watoto vizuri. Ni mama mzuri.
Pengine unahisi watoto wako wanaweza kukaa kwa mama wa kambo vizuri kabisa?
Ah, watoto wangu wakaa shule.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna likizo.
Boarding. Na kuwepo Tanzania. Likizo hata kama nitakuwa nchi gani lazima ni make sure niko Tanzania kwa ajili ya likizo zangu.
Kuna mtu aliwahi comment kwenye Instagram yako akaandika kwamba Konde hajakuona, ukamjibu sidili na huo uchafu.
No, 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 please. Harmonize ni msanii mkubwa sana. Siwezi kuzungumzia wasanii.
Kabisa kabisa, ningeshangaa na anamheshimu.
Yaani please.
Lakini ulijibu ile comment
Sio yeye, kuna mtu anaenda akaunti yake kabisa.
Unajua mimi nilimjibu shabiki. Shabiki ndio aliongea, nikamjibu shabiki kwamba yani imekuwa maneno too much Konde Konde, sasa nikakasirika.
Kabisa.
Kwa hiyo sina beef na
Anampenda Harmonize.
anampenda eh?
Harmonize.
Na hata Harmonize akisema amuite, unataka uona Harmonize tajiri ule unakataje? Lina hela Harmonize.
Harmonize ni msanii mkubwa, msinipambanishe na wakubwa wa nchi hii.
Kabisa. Kabisa.
Tafadhali.
Pengine Malaika, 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 Malaika.
Harmonize ana hela, msimsumbue.
Pengine labda ikitokea labda Harmonize anataka kukuinvite labda mara moja kwa sababu tumeona Malaika ajibu hilo.
Kwa nini asiende? Kwa nini asiende? Malaika, kwa nini usiende? Aina Harmonize amuinvite star mwenzie. Kwa nini asiende? Anaenda. Malaika, waambie.
Malaika tujibie hilo.
Nitaenda.
Hapo kuna kipindi ulifanyiwa interview ukaulizwa kuhusu Harmonize.
Yeah. Nilikasirika maswali yana
Alikasirika, ni msanii anayemheshimu Harmonize.
mimi niko
Na leo jioni tukitoka warehouse tunakwenda Konde Village kwenda kuwasalimia.
Mwanaume anayetamani kufanya mahusiano na Malaika anatakiwa awe na vigezo vipi sasa?
Sorry.
Kwa mfano vigezo vya mwanaume.
Hilo waambie, hilo jambo la msingi hilo. Awe na
Mwijaku kaisha jibu, awe na power. I need power.
Na ndio maana
Ni nani na nani umewaalika usiku wa leo?
Malaika.
Watu kibao, marafiki zangu, familia yangu, hata we pia unaalikwa.
hata wewe una
ndio maana Malaika alishindwa kudumu kule kwa sababu kule hakuna power.
Aucho watu wote Aucho tunasema why Aucho?
Watu wengi, watu wengi, sio Aucho tu.
Malaika, we ni mzuri, Malaika, we ni mzuri sana na najua unasumbuliwa.
mbona shepu izungumzii
Kuna story ninayo kwamba we ni moja kati ya watu maarufu ama wanawake wengi, wanawake hapa Tanzania unasumbuliwa sana. DM, uthibitishie hilo, ni la kweli?
Mwanamke kusumbuliwa kitu cha kawaida. Yeah.
Nimekuwa nasumbuliwa na watu ni wa Bongo, watu kweli.
sana? Mimi nimeingia nimeangalia DM. Hadi mastaa wa Bongo hapo. Wengine wapo kwenye ndoa zao na mahusiano yao. Nimeona kanionyesha.
Mtaje hata mmoja kidogo.
Hapana, mwenyewe hajaruhusu. Lakini nimeziona DM za mastaa unawajua.
Yeah.
Si juzi nilikuwa nyumbani kwake. Wewe mnajua kama anaishi kwake huyo au mnajua?
Jirani yako tunajua.
Anaishi kwake.
Amejenga.
Kajenga. Narudia tena, anaishi kwake kajenga. Mheshimu mwanamke anaishi kwake.
Nyumba yake ni nzuri kuliko ya kwako.
Unauliza tabu mimi gorofa lile.
Malaika kufanya surgery kwa mwanamke nje imekuwa ni kitu cha kawaida, watu hawa complain wala wafanye, lakini kwa Tanzania watu wanachukulia kama maadili, kama hivyo sio. Inakusumbua watu wanavyokuwa na kuwataka kwamba Malaika amefanya surgery sio ya nini na nini, shape yake imekuwaje?
No, hainisumbui, naamini kwamba wataelewa tu baada ya muda. Yeah. Ni vitu wewe umesema nje ni watu hawashangai, lakini yes, bado sisi
Nikushikie mkoba huo.
Ya kumkopa mwanamke wa nini?
itakapofika muda,
Wewe si mwanamke mwenyewe kweli.
Sasa kushikia mkoba kuna shida gani? Kuna maokoto mule.
itakapofika time watu, itakapofika time yeah, hata hapa tutaona vitu kama vya nje ni vya kawaida pia nyumbani.
Huyu anajielewa. Hela.
Yeah.
Ilikuwa inakusumbua mwanzo?
Basi mwacheni akapumzike basi.
Haijawahi kunisumbua.
Swali la mwisho.
Ingekuwa
Swali la mwisho jioni.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
inanisumbua ningekuwa nina
Malaika, Malaika.
Kutaneni warehouse.
mute comment. Haijawahi hata siku moja.
Media ziko invited ile house, ndio?
Wakaribishe vijana hao. Ruksa, ruksa.
Nikwambia exclusive, namtambulisha boyfriend wangu.
Mko nini pale?
Malaika, swali la mwisho huku nyuma. Swali la mwisho.
Swali la mwisho. Kwa hiyo ulimaliza tupo zako na Harmonize. Mko cool. Ulimaliza naye.
Huyu leo akimaliza show anakwenda Konde Village.
Sina beef na mtu yoyote.
Ungemwacha amalize kuongea mwenyewe.
Poshi hapa yeye hapa.
Ungeongea mwenyewe. Malaika.
Nakwambiaje mwaka huu atakoma. Poshi hapa, Harmonize hapa, Malaika hapa. Anapigwa tu. Ndugu yangu.